Majina naitwa Jacqueline Gilbert Urio, ni daktari wa watoto, nafanyia kazi hospitali ya mkoa Mount Meru, Arusha. Tumekuja kwenye mafunzo kwa ajili ya kuweza kupima watoto na ili kuwatambua kama wana magonjwa ya moyo. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwa sababu yatatusaidia kuweza kufanya utambuzi wa awali kabla ya kuweza kuwaleta watoto kupatiwa matibabu hapa taasisi ya JKCI. Utambuzi wa mapema utawasaidia hawa watoto kuweza kutibiwa mapema na kuzuia vifo ambavyo vinatokana na magonjwa ya moyo. Lakini licha ya hivyo, tunashauri kwamba mafunzo haya yafanyike mara nyingi zaidi ili kuweza kuwapata madaktari wote wa watoto, na ikiwezekana wafundishwe wakiwa bado wanafanya mafunzo ya udaktari bingwa wa watoto badala ya kuwasubiri mpaka wanapokuwa makazini ndio wapatiwe mafunzo. Ikiwezekana pia nashauri kwamba madaktari hao wafuatwe kwenye kanda zao, kwa sababu tuna madaktari wengi sana wa watoto ambao wanaweza wakapata haya mafunzo na ikasaidia kwa ajili ya watoto kutambulika mapema na kuweza kusaidika mapema. Changamoto kubwa kwanza ni vifaa vya kuweza kuwatambua, hizi mashine za ECHO. Hospitali nyingi sana hazina hizo mashine, na hata kama wana mashine unaweza ukakuta kile kifaa cha kupimia watoto hakipo. Kingine ni kwamba unaweza ukamtambua kabisa mtoto ana shida, lakini unapomwambia mama aje Muhimbili, kuna swala la nauli, kuna swala la gharama za matibabu, kwa sababu hata kama wakiwa na bima bado wanakuwa na gharama nyinginezo ambazo zinatakiwa wazilipe kabla hawajaweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuweza kuwafikisha hapa Muhimbili ili wapatiwe matibabu. Wito wangu kwa wazazi ni pale ambapo wamejifungua ni muhimu akawakatia watoto wao bima, kwa sababu sio vyema kusubiri mpaka mtoto anapopata shida ndo akatiwe bima. Lakini pia unapoona dalili yoyote ya mtoto kushindwa kupumua au anabadilika rangi, ni vyema ukamfikisha kwenye kituo cha afya mapema ili akapatiwe uchunguzi wa awali kabla ya kujua kwamba ana shida au hana shida ya moyo. Au unapoona mtoto wako analazwa mara nyingi kwa shida ya kukohoa au kushindwa kupumua vizuri, ni vyema pia ukamfikisha kwenye kituo cha afya ili aweze kupatiwa uchunguzi wa awali ili watambue kama ana shida ya moyo au hana. Ombi langu kwa serikali ni kwamba hospitali zote za rufaa za kanda na za mkoa zipatiwe vifaa vya kuweza kufanya ugunduzi wa awali kwa ajili ya kuwatambua hao watoto wenye changamoto za moyo. Kwa taasisi ya moyo nina ombi la kwamba mafunzo haya wayasogeze karibu na madaktari, ikiwezekana hia hapa wanaweza wakafanya angalau mara mbili au mara tatu kwa mwaka, lakini pia kama wanaweza pia wanaweza wakaja wakasogeza katika hospitali za kanda, ili pia kule ambao wameshindwa kufika hapa Jakaya Kikwete waweze kufanya hayo mafunzo.
Mimi naitwa Dr. Naiz Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha mafunzo na utafiti katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Tunakuwa na mafunzo maalum ya jinsi ya kuchunguza magonjwa ya moyo kwa watoto, na mafunzo haya tunayatoa kwa madaktari wa watoto nchi nzima. Tumewaweka hapa kwa muda wa siku 5 ambapo tunakuwa tukiwafundisha jinsi ya kugundua magonjwa ya moyo kwa watoto katika stage za awali kabisa. Mafunzo haya kwa hapa kwenye taasisi yetu ni mara ya tatu tumekuwa tukiyatoa kila mwaka, na tumekuwa tukiwalenga madaktari wa watoto. Na nia yetu kubwa ni kwamba tunajua kwamba sehemu ya kwanza ambapo hawa watoto wenye matatizo ya moyo wanakimbilia ni kwa madaktari wa watoto, kwa sababu wanakuwa na zile dalili za magonjwa ya watoto. Kwa sababu magonjwa mengi ya moyo yanafanana sana na magonjwa ya mfumo wa hewa.
Kwa mtoto atakuja anakohoa, mtoto atakuja na kifua cha muda mrefu. Kwa hiyo tukiweza kuwawezesha madaktari wa watoto kuweza kuzitambua zile dalili za magonjwa ya moyo kwa watoto awali na mapema, zitasaidia hawa watoto kuweza kutufikia sisi kwa wakati. Kwa wako hapa tuna madaktari 15 wa watoto ambao tunaweka kwenye mafunzo ya muda wa siku 5. Wanafanya mafunzo kwa kutumia kipimo cha echocardiography, wanajifunza jinsi ya kugundua magonjwa ya moyo kwa watoto. Na toka tumeanza mwaka wa kwanza tulifanya kwa madaktari 25, mwaka wa pili tulifanya tena kwa madaktari 25 na mwaka huu tumefanya madaktari 15. Mwaka huu kidogo namba imepungua kwa sababu mara nyingi haya mafunzo tunafanya pamoja na wenzetu wa Ujerumani. Kwa miaka yote tunachukua wanafunzi kutoka Tanzania, tunachukua na madaktari kutoka Ujerumani, tunaweka pamoja kwa muda wa wiki moja tukifanya haya mafunzo. Na tulipendekeza hivyo kwa sababu tunaona ni kwamba watu wanabadilishana ujuzi. Wale waliotoka Ujerumani wanasaidia kuwaonyesha wenzao magonjwa yatokanayo Ujerumani, na wale Ujerumani wanajifunza magonjwa ya kwetu. Kwa ndio maana namba ilikuwa kubwa. Na namba yetu pia tunaiweka ndogo, tumeiweka imekuwa ndogo kwa sababu na walimu nao pia wamepungua. Kwa sababu baadhi ya walimu pia walikuwa wanatoka Ujerumani, lakini kwa sababu ya tatizo la corona wameshindwa kuja nchini. Kwa hiyo ni mafunzo ya siku 5 na wanafunzi wanaonekana wana furaha jinsi walivyoingia siku ya kwanza, na karibu sasa tunamaliza mafunzo wanaona kuna utofauti mkubwa. Na tunapojaribu kuchagua, tunachagua wale madaktari wa watoto ambao wanatoka kwenye hospitali zile ambazo tayari zina mashine za kupimia magonjwa ya moyo au wako mbioni kununua mashine. Kwa hiyo tunapowafundisha basi wakirudi wanaweza kuendelea kufanya haya mafunzo. Na yanakuwa ni mafunzo ya awali, ila hayaishii hapo. Huwa tunajaribu kuwashauri kwamba watafute muda sasa, badala ya kuja kwenye kikundi wanakuja mmoja mmoja na kukaa na sisi kwa muda mrefu kidogo, kama wiki 4, miezi 2 mpaka miezi 3, wanaendelea kuongeza ujuzi. Na wengi ambao tuliwafundisha huko nyuma wamekuwa wakirudi na kukaa na sisi tena kwa muda wa mwezi mmoja, miezi 2 kuendelea kufanya ujuzi, na tumeona inasaidia sana. Inasaidia tu sio kwenye kuchunguza magonjwa awali na kutuletea watoto mapema, lakini hata wale ambao tunamaliza kuwafanyia upasuaji wanaporudi kule mikoani, kwa sababu tuna madaktari ambao tumeshawafanyia mafunzo, basi wale wanaendelea kuangalia kwa ukaribu, na wakiona dalili zote ambazo sio nzuri, basi wanawarudisha kwetu mapema. Tulipoanza hizi huduma zetu mwaka 2015 tulikuwa tukipokea watoto, lakini kuna watoto wengi ambao walikuwa wanakuja wameshachelewa. Wakifika hapa kwetu tunawaambia kwamba tungeweza kufanya upasuaji lakini ulitakiwa uje ukiwa na mwezi mmoja, au mtoto alitakiwa aje akiwa hajafikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwa kuchelewa. Sasa katika baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumejipangia kufanya kuharakisha kuweza watoto kutufikia mapema, ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa madaktari kwenye vituo ambavyo viko chini yetu. Na hii ikawa ni moja wa mpango maalum, mpango mkakati ambao tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba watoto wanafika kwa mapema. Kwa hiyo tunategemea sasa baada ya haya mafunzo watoto wengi wenye matatizo ya moyo watagundulika mapema na wataweza kufika mapema na kupata matibabu yao mapema kabla hawajachelewa, kwa sababu ukishachelewa baadhi ya matatizo ya moyo hayawezi tena kufanyika operation. Kwa hiyo inabidi tu kutumia dawa ambayo sio uponyaji kamili. Wazazi walioko mkoani tunazidi kuambia kwamba huduma zinazidi kusogezwa karibu yao. Magonjwa ya watoto yako mengi. Katika kila watoto 100 wanaozaliwa hai, mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri kwamba waonapo dalili za magonjwa ya moyo wafike kwenye vituo vya afya mapema sana ili waweze kupata matibabu mapema, wasije wakaja katika hali ya kuchelewa. Na dalili za magonjwa ya moyo kwa bahati mbaya au bahati nzuri zinafanana sana na magonjwa mengine mengi ya watoto. Dalili ya kwanza ni njia ya mfumo wa hewa. Mtoto anakuwa na homa za mara kwa mara, anaambiwa na homa za mapafu, nimonia mara kwa mara. Mtoto anakuwa hakui vizuri, anatoka jasho sana. Wengine wakifika hatua za mwisho wanaanza kuvimba miguu, anavimba tumbo. Kwa hiyo hizo ndo dalili za mwanzo kabisa za magonjwa ya moyo kwa watoto. Kwa wazazi wanapoona hizo dalili basi wakimbie mapema. Na kwa wale wazazi ambao walishazaa watoto wenye matatizo ya moyo, tunawashauri kwamba wanapobeba ujauzito kabla ya kujifungua waje tuweze kuwafanyia uchunguzi, tuangalie kama watoto waliowabeba wana matatizo ya moyo. Kwa sababu kama ulishawahi kuzaa mtoto mwenye matatizo ya moyo, uwezekano ni mkubwa wa kuzaa pia mtoto mwenye matatizo ya moyo. Wale wamama ambao wana kisukari, wamama ambao wanatumia madawa kwa muda mrefu, wamama ambao wana pressure, high blood pressure, nao pia tunawashauri wanapokuwa wajawazito watembelee katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ili wafanyiwe uchunguzi wakati watoto wao wakiwa tumboni kuona kama wana watoto wenye matatizo ya moyo. Hii inasaidia kama mtoto atakuwa na tatizo la moyo basi anagundulika mapema, matibabu yake yanafanywa mapema na kuweza kuokoa maisha ya mtoto.